Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya Tanzania bara, kila timu inaonekana tayari imeweza kujipanga haswa kwenye kusajili wachezaji ambao walio bora. Ndani ya klabu ya Azam tunafahamu wachezaji watano tayari wameweza kumalizana na Azam. Kuna Poka Meta, Kenneth Muguna, Edward Charles Manyama. Tunafahamu pia na baadhi ya wachezaji wengine tayari wameweza kumalizana na Azam. Lakini pia ukiitazama Yanga, kuna Juma Shaban, Francis Kazadi, Fiston Mayele, David Bryson ni mmoja wa wachezaji ambao Yanga tayari wameweza kumalizana nao. Lakini pia ukiitazama Simba, tayari golikipa Jeremia Kisubi yupo ndani ya miamba hiyo. Bwana mdogo Israel Patrick Mwenda naye tayari mambo yako shwari ndani ya Simba. Lakini tayari pia wanatazama kusajili wachezaji wengine ambao pia wataweza kuifanya Simba iwe bora zaidi. Lakini pia mipango ya Simba msimu huu ni kusajili wachezaji wachache zaidi kuelekea msimu ujao, ya maana kwamba hawatawasajili wachezaji wengi zaidi. Lakini pia taarifa ambayo tayari imetoka siku ya leo ni kwamba Simba tayari wamemalizana na winga hatari kutoka nchini Malawi Peter Banda, ambaye mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 21 ndani ya miamba hiyo. Amezaliwa tarehe 22 Septemba mwaka 2000, hivyo ni kijana mdogo ambaye ameichezea klabu ya Sheriff Tiraspol msimu uliopita ndani ya nchi ya Moldova. Hivyo tayari winga huyu alionekana pia kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Malawi, alionyesha kiwango bora sana ambavyo kila mmoja alitamani au kila timu ilitamani kuona mchezaji wa aina hiyo. Peter Banda ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, kasi yake ukiitazama, pasi zake, lakini pia cross zake, ukimtazama jinsi ambavyo anacheza Miquissone, lakini pia ukimtazama Peter Banda ni mmoja wa wachezaji ambao wanaendana. Hivyo Simba imepata mchezaji ambaye ni sahihi zaidi kwa wakati sahihi. Lakini pia taarifa ni kwamba Peter Banda amesaini mkataba wa miaka 3 kuichezea Simba kwa msimu ujao, na Simba muda wowote kuanzia sasa, ya maana kwamba baada ya fainali kumalizika, Simba itamtangaza Peter Banda kuwa ni moja ya usajili ambao wameweza kufanya. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, tunafahamu kacheza barani Ulaya kule Moldova, lakini pia amecheza kwa kiwango kikubwa sana baada ya kutolewa kwa mkopo ndani ya klabu Big Bullets ya nchini Malawi. Hivyo ni moja ya kijana ambaye ana uwezo mkubwa, lakini pia nikujuze tu kwamba timu ya taifa ya Malawi alianza kuchezea mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 19 na mpaka sasa hivi bado yupo kwenye kikosi cha kwanza cha Malawi. Hivyo ni moja ya mchezaji ambaye ni hatari zaidi na ana uwezo mkubwa. Kwa upande wako, sajili hii kwa upande wa Simba, kwa upande wa Peter Banda, unaupa asilimia ngapi? Ni kwamba Simba itakuwa imenasa mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, au kwa upande wako pia unavyomtazama Peter Banda unamchukulia ni mchezaji wa kawaida? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante pia kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.